Mara baada ya taarifa kuzuka, mzuka umekuwa mkubwa kweli kweli, kila mtu amekuwa na habari yake. Nimejaribu kufuatia taarifa, imesemekana kwamba Yanga wameomba waifute interview ambao Azam TV wamefanya na Fiston Mayele. Taarifa zimezuka kwa wingi. Kuna jamaa mmoja alikuwa mfanyakazi wa TV, ni ITV zamani kama kabla sijakosea, lakini pia amekuwa akizua gumzo, kila mtu amekuwa na mtazamo wake katika hatua hapa na pale. By the way, niko hapa na full package nzima story Azam TV, lakini pia nikwambia kwamba barua Mayele kuomba msamaha kwa Yanga imesomwa live. Imesomwa live. Ngoja kwanza nikufafanulie barua ambayo wameituma Azam TV kupitia ukurasa wake wa Instagram. Inasema hivi: taarifa kwa umma, Azam Media Limited imepokea marejesho kuhusu mahojiano yetu ya Fiston Mayele aliyewahi kuwa mchezaji wa Young Africans Sports Club. Tumejiridhisha kuwa Young Africans Sports Club haikuwepo nafasi ya kujibu hoja. Kutokana na hilo, tunaomba radhi kwa viongozi, wachezaji na mashabiki wa Young Africans Sports Club. Tayari hatua zimechukuliwa kuhakikisha kuwa maudhui yetu yanaendelea kuzingatia viwango vinavyotarajiwa chini uongozi. Hii ni according to Azam TV kuomba radhi kabisa klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania ambao wametrendi sana katika mitandao ya kijamii siku mbili tatu hizi hapa. Taarifa zimezuka, kila mtu amekuwa na mtazamo wake juu ya habari ambayo imekuwa ikizua gumzo. Nimekwambia kwamba Mayele ameweza kuzungumza mengi sana, amefunguka, watu wametafsiri kuwa ni uongo ambao Mayele amepanga kuichafua klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania, nikizungumzia Young Africans. Umekuwa ni mtazamo mkubwa toka juzi, amekuwa akizungumza sana. Posti imeweza kupostiwa, amesema kwamba huenda ametupia majini wakati upo Tanzania. Amesema kwamba alilogwa sijui mguu kavimba kwenda kwa Mamposa, ni inaonyesha kabisa dhahiri shahiri kabisa yeye ni mgonjwa. Taarifa zimezuka kweli katika hatua ya hapa na pale. Sasa klabu ya Yanga imesitishiwa, kama imesitisha mkataba na Azam TV baada ya kufanya mahojiano ambayo inaonyesha kuichafua brandi ya Young Africans Sports Club. Azam TV imeiomba msamaha klabu ya Yanga Sports Club na kuziondoa video na maudhui yote ambayo yanapatikana kwenye interview hiyo. Mwana bana, toka juzi taarifa zimekuwa nyingi sana kuhusiana na jamaa huyu. Naweza nikanukuu kile ambacho amekizungumza, lakini nukuu zaidi ni amesema kwamba nilikosea sana kucheza Tanzania. Ngoja nikwambie. Amesema hivi: wanashambuliwa hadi familia yangu. Nimeposti mtoto wangu wa kwanza, ilikuwa ni birthday yake, watu wanaandika ushamba ushamba, mpaka baba yangu akanipigia simu anasema ni nini, mbona sio wewe? Wanaanza kuingia kwenye familia. Nilichomjibu baba ni kuwa nilikosea kucheza Tanzania. Hiyo ni according to Fiston Mayele akizungumza na Azam TV. So kila mtu amekuwa na mtazamo wake kile ambacho amekizungumza. Na kingine amesema kwamba mkataba wa mimi na Yanga ulikuwa mbovu. Akasema mkataba mimi na Yanga haukuwa mzuri, nilikuwa hata siwezi kuondoka. Nilikuwa sijui Kiingereza, meneja wangu naye alikuwa hajui Kiingereza. Kwa maana kwamba meneja yake wa kwanza alikuwa hajui Kiingereza, ambapo limezua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii, ambapo katika msimu wa pili kwenda kusaini mkataba akaweza kumtafuta meneja ama mwanasheria wa yeye Mayele, Jasmine Razaki, ambaye huyu kimsingi aliweza kumsimamia Faisal Salum kwenye kesi yake nzima mpaka kuweza kufikishana kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania TFF. Lakini pia kwa upande wao waliweza kushinda kwa upande wa TFF. Kesi ilikuwa kila kina kupiga mwamba Jasmine Razaki akiweza kushindwa, lakini pia Rais wa Tanzania ameweza kuepusha ama kumaliza utata wa jambo la Faisal Salum Fei Mtoto. Mbali na hivyo, meneja huyo huyo ama mwanasheria Jasmine Razaki ameweza kumaliza utata wa kesi yake na Wydad Athletic Club, Simon Patrick, I mean, Simon Msuva, taarifa ikaweza kuzuka, yeye akaweza kumeza utata wote. Kila mtu amekuwa na mitazamo yake ambayo imezua gumzo na imekuwa na maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii. Sasa imekuwa ni gumzo zaidi, umetamani kujua pengine barua ya Mayele huenda ikawa imesomwa leo na ameweza kutuma katika klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania kuomba radhi kile ambacho amekifanya kimekuwa ni vibaya, naweza nikasema, kwa sababu amekuwa akienda kinyume sana na taratibu. Watu wamedai kwamba huenda wakamshtaki kwa mahakama ya Caf, pengine itakuwa ni jambo jema sana kwa sababu amezidi kuichafua brand ya Yanga, kusingizia kwamba ametupiwa majini. So taarifa zimekuwa nyingi kweli kweli. Kwa siku ya jana nimekwisha kukupa story nzima ya FIFA kwamba usajili wa FIFA kwa upande wa Young Africans Sports Club umeweza kufungiwa kwa sababu ambazo wamefanya, kwa sababu issue nzima ya mchezaji ambaye waliweza kumuuza hawakuweza kuzungumza na FIFA, so walifanya vitu vya siri kweli kweli. So Mayele ndivyo ambavyo ametuma barua kujaribu kuomba msamaha, lakini pia imeweza kufunguliwa live na kusomwa kwa maana kesi ishe hadharani, waweza kumalizana kiukubwa kwa tofauti ambazo binafsi wamezifanya, basi waweze kumalizana kiukubwa. So ni habari ambayo imekuwa ni kizua gumzo na kimekuwa ki take over like never before. Toka juzi kila mtu amekuwa akizungumza taarifa hiyo, na rasmi kabisa barua imeweza kusomwa kwa live kabisa kwa ajili ya kumaliza tofauti zao. So ni jambo ambalo la kimsingi naweza nikasema kwamba the good kufanya vizuri vitu kama hicho. Unajua kwenye masuala ya mpira, football, ikiwa mnagombana kila siku sio jambo jema. So ni jambo ambalo limekuwa likizua gumzo na limekuwa likitake over like never before katika mitandao ya kijamii. So ni jambo ambalo binafsi nimeliona liko sawa katika ugao wa kimichezo. So ni taarifa ambayo binafsi imekuwa nzuri kwa upande wangu. So ni jambo ambalo jema, mtazamo wangu umekuwa ni sahihi kabisa kwa kuhakikisha kwamba msamaha wa Mayele umeweza kusamehewa. Na taarifa nikwambia kwamba leo kupitia katika makao makuu ya Young Africans Sports Club ilipo pale Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania, wameweza kuyamaliza ama wameweza kumaliza utata wao, na imekuwa ikizua maswali mengi na kila mtu amekuwa na mtazamo wake sana kuhusu swala zima la Fiston Mayele kugombana na klabu yake ya zamani, ikizungumzia klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania, nikizungumzia Young Africans. Sasa kila mtu amekuwa na mitazamo yake bwana kuhusu Fiston Mayele, kile ambacho amekifanya. Azam TV imeweza kushutumiwa na yule jamaa ameweza kusimamishwa kazi kwa muda kidogo, kwa sababu taarifa ambazo alizozichafua Young Africans ni taarifa nzito nzito, hususa Young Africans Sports Club wanaubia na klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania. Una mtazamo gani? Niachie katika upande wa comment, tapitia maoni yako.